Bilionea wa kike alikuwa hajawahi kulala na mwanaume. Mungu akamwelekeza aende uwanja wa ndege akachague mume. Jamaa kutoka kwenye familia ya kimaskini alikuwa anapita kwenye mashine, mashine ikaanza kupiga kelele. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Vua nguo zako zote tukufanyie ukaguzi. Alipovua shati watu walishangaa kuona na makovu mwili mzima. Bilionea wa kike akiwa na mabodigadi wake wakamsogelea mshikaji. Anko na mwili mzuri, naomba ukubali kuwa mme wangu. Dada, mimi nishawaiwa hivi ninavyokuambia, naenda kumuoa mtoto wa mtu. Jamaa akaondoka. Bilionea hakuamini kama kuna mwanaume anaweza akamkataa kwenye hii dunia. Naomba uchunguze kila kitu kuhusu yule mwanaume. Akafika hadi kwenye ukumbi ambao mke wake mtarajiwa alimwambia afike. Alishangaa kuona mke wake mtarajiwa amesimama na mwanaume mwingine. Kumbe yule demu alimkaribisha mshikaji ili ashuhudie akiolewa na mwanaume mwingine tajiri zaidi yake. Jamaa alikunja ngumi kwa hasira, akairusha ikadakwa, pigwa ngumi la uso akaenda down. Walinzi, toeni takataka nje. Sisi ni people, tutaonana. Haya yote mlionifanyia namwachia Mungu. Ngoja nikufundishe adabu. Alimpiga rungu la Ikulu. Watu wote ukumbini wakashangaa. Bilionea akaingia akiwa amevaa gauni la harusi, akamuinua mshikaji taratibu, akala kofi mshikaji, akala kofi yule dada. Kwa nini mnamzingua mme wangu? Kofi! Je, jamaa atakubali kumuoa bilionea wa kike? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba subscribe, comment, share, like. Usipotaka usilike, usisubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama una hasira za karibu na hauna subira na kuomba acha kuangalia shorts, focus kwenye videos zinazoanzia dakika 30 na kuendelea, ziko kibao hapo chini, la sivyo utapata hasira, utanifokea hapo kwenye comments, utatokwa povu, utanitukana, nitapata hasira, nitafuta hiki kichannel, tutakosa wote. Mimi ni mtoto lastiboni, sijazoea kufokewa kwetu, nimezoea kubembelezwa. Asante kwa kutazama FredFlix hadi hapa. Shukrani sana. Kumbuka hakuna FredFlix bila wewe. Hadi sasa hivi kuna subscribers 80,000. Shukrani sana.